Hello, hello. It's another beautiful Monday. Mimi naitwa LAWTY. Shout out to my team kwenye MCM na WCW. Inapofika Jumatano kuna Kini Master, lakini vile vile kuna OG. Of course leo ikiwa ni Septemba 18, 2023, na kukaribisha kwenye MCM Man Crush Monday. Leo tunambariki mtu mzima Omari Nyembo, ama unaweza kumuita Omari Faraji Nyembo, maarufu zaidi kama Ommy Dimpoz, ambaye amezaliwa tarehe 12 Septemba 1987. Ommy Dimpoz ni msanii wa muziki wa kizazi kipya kutoka hapa nchini Tanzania ambaye ana asili ya Kigoma. Ommy Dimpoz alianza kuvuma na wimbo wake wa kwanza kabisa ambao alimshirikisha mtu mzima Ali Salehe Kiba maarufu kama Alikiba, na wimbo huo ulifahamika Nai Nai. Kabla ya Nai Nai, Ommy Dimpoz ameshafanya kazi kwenye band ya Top Band ya mtu mzima TID Top Inda, na kisha baadaye akawa kama solo artist na kuachia kazi yake ya Nai Nai. Baada ya Nai Nai kufanya vizuri, Ommy Dimpoz akafanya kazi kama Me and You akimshirikisha Vanessa Mdee, lakini pia akishirikishwa kwenye kazi ya Nani Kama Mama ya mtu mzima Christian Bella, lakini vile vile Utamu ya mtu mzima Dully Sykes na Diamond Platnumz. Unaambiwa Ommy Dimpoz ni msanii mwenye masihara mengi sana. Ndiyo, ni mtu anayependa utani na maneno mengi. Unajua watu wa Kigoma asili yao, eh? Ndivyo. Lakini Ommy Dimpoz utani wake na uchangamfu wake unafananishwa na msanii wa muziki kutokea WCB ambaye pia sasa hivi ni CEO wa Next Level Music, na mzungumzia Rayvanny. Ommy Dimpoz ni wasanii ambao wanajali sana faragha zao. Ndiyo, private kwake ni muhimu sana, na ndio maana kwa mara ya kwanza mwaka huu kupitia Full Moon Party Ommy Dimpoz alimtambulisha mke wake ambaye ni mzungu kutokea nchini Marekani. Mwaka 2016 Ommy Dimpoz alifungua record label yake ijulikanayo kama PKP ama Pose kwa Pose. Alikuwa akifanya kazi na msanii wa muziki Nedy Music, ila kazi zilikuwa zikifanyiwa pia na mtu mzima Mobenga ambaye kwa sasa hafanyi tena kazi na PKP na anafanya mambo mengine. Yes, pia PKP kwa sasa haipo tena. Baada ya muda kupita, uhusiano wake na ushikaji wake na mtu mzima Diamond Platnumz design kama ulidorora hivi kwa mtu mzima Ommy Dimpoz ambaye alikuwa ni mtu wake wa karibu. Yes, ulikuwa huwezi kumtaja Ommy Dimpoz bila kumtaja Diamond Platnumz. Lakini baada ya ushikaji wao kudorola na Alikiba aliporudi kwenye muziki, ndipo Ommy Dimpoz akarudi kwa mshikaji wake wa zamani, na mzungumzia Ali Salehe Kiba, na wakafanikiwa kufanya nyimbo nyingi za pamoja, na alimshauri Ommy Dimpoz ajiunge na lebo ya Rockstar 4000. Ilipofika Julai 2017, Ommy Dimpoz alijiunga na record label ya Rockstar ambayo pia ilikuwa inafanya kazi ama ipo inafanya kazi na Sony Music, na lebo hiyo pia ilikuwa ikifanya kazi na mtu mzima Ali Kiba, Lady Jaydee na Baraka the Prince. Mwaka 2018 ulikuwa mwaka mgumu kidogo kwa msanii wa muziki Ommy Dimpoz ambaye afya yake ilitetereka baada ya kupata maradhi na ikipelekea kupelekwa Afrika Kusini kwa uchunguzi zaidi, na baadaye akagundulika kuwa ana tatizo katika njia yake ya kupitisha chakula. Madaktari wa Ujerumani wakahangaika kuokoa maisha ya msanii huyo ambaye walimfanyia upasuaji wa koromeo baada ya kubainika amekula chakula chenye sumu, lakini madaktari hao walipambana kadri wawezavyo na msanii huyo aliweza kutoka na kufanikiwa kurejea tena kwenye game ya muziki ilipofika Februari 2019. Ilipofika mwaka huu 2019 Februari, Ommy Dimpoz aliachia video yake ya kwanza ama ngoma yake ya kwanza toka atoke kwenye maradhi, na ngoma hiyo ilifahamika kama Ni Wewe. Ilikuwa ni ngoma maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kumpatia afya njema, kwani alikuwa ametoka kwenye upasuaji wa mara tatu ili kuokoa uhai wake.
Oh baba yangu, oh Mungu wangu, oh Mola baba.
Video ya ngoma hiyo mpaka sasa ina watazamaji milioni 3.2 kupitia mtandao wa YouTube. Mwaka 2020 Ommy Dimpoz alipata dili ya kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika Mashariki kuwa balozi wa EuroArt, kampuni inayojihusisha na masuala mazima ya mavazi, na Ommy Dimpoz ndiye anayetajwa kuwa msanii anayeongoza kwa kuvaa vizuri Afrika Mashariki. Guess what? Unaweza kunipa orodha ya wasanii wako 10 kutokea Afrika Mashariki wanaoongoza kwa kuvaa vizuri? Huwezi kuacha kumtaja mtu mzima Ommy Dimpoz. Yes, we all know kwamba Ommy Dimpoz ndo msanii anayetupia zaidi kwenye ukanda huu hapa Afrika Mashariki. Ukiacha kumtaja mtu mzima Juma Jux, basi lazima utamtaja mtu mzima Ommy Dimpoz.
Ukiacha kumtaja mtu mzima Diamond Platnumz, basi utamtaja Ommy Dimpoz. Ukiacha kumtaja mtu mzima Kamikaze, basi huwezi kuacha kumtaja mtu mzima Ommy Dimpoz. So utaona kabisa kwenye listi yako ama orodha yako ya wasanii wanaovaa vizuri, basi Ommy Dimpoz almost all the numbers anaweza kuchukua. Agosti 22, 2022, Ommy Dimpoz alikutana na nguli wa soka duniani, si mwingine bali ni Cristiano Ronaldo ambaye alikuwa akikipiga kipindi hicho Manchester United. Ndiyo, Ommy Dimpoz alipata mwaliko kutoka Manchester United na alikuwa ni miongoni mwa Watanzania ama wasanii waliohudhuria kwenye mechi ya Manchester ambayo ilikuwa ikifanyika huko Old Trafford kwenye uwanja wa Manchester United. Baada ya hapo, Ommy Dimpoz akatwanga zile selfie na watu kutokea hapo Old Trafford akiwemo Cristiano Ronaldo. Wiki 44 kutokea sasa, yani Novemba 2022, Ommy Dimpoz aliachia albamu yake iitwayo Dedication ambayo ilikuwa ina jumla ya ngoma 15. Uzinduzi huu ulihudhuriwa na watu mashuhuri wakiongozwa na Rais mstaafu awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. We know kwamba Rais Kikwete ni mtu ambaye anapenda sana burudani na alikuwa miongoni mwa wageni waalikwa, lakini pia alikuwa mgeni mheshimiwa ama mgeni rasmi kwenye event hiyo hapo ya Ommy Dimpoz ambayo ilifanyika pale Serena Hotel. Lakini vile vile wasanii kama vile Jux alikuwepo, Marioo alikuwepo, Nandy na Billnass walikuwepo na wasanii wengi walikuwepo kwenye uzinduzi wa album ya Dedication ambayo mpaka sasa ni miongoni mwa album inayofanya vizuri kutoka kwa mtu mzima Ommy Dimpoz. Moja ya matukio makubwa kwa mwaka 2023 ni hili hapa la mtu mzima Ommy Dimpoz na Alikiba. Yes, yani design kama Ommy Dimpoz na Alikiba kwa mwaka huu wamefungiana vioo hivi, lakini Ommy Dimpoz na Diamond ushikaji wao umerejea kwa kasi ya 4G. Ndiwo Ommy Dimpoz ushikaji wake na Diamond Platnumz umerejea mpaka kiasi cha kwamba Ommy Dimpoz anaweza kupiga picha na Diamond Platnumz na akaposti kwenye kurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ama Twitter ama Threads, lakini vile vile Diamond Platnumz kuposti picha akiwa na mtu mzima Ommy Dimpoz. Mbali na yote, pia ni mtu ambaye amekuwa pia akishare baadhi ya kazi za mtu mzima Diamond Platnumz, lakini kubwa zaidi ni miongoni mwa wasanii ambao yupo kwenye tour ya mtu mzima Diamond Platnumz. Watoto wa Kigoma hao wamekutana tena kwa mara ya pili baada ya kuzinguana miaka kadhaa huko. Sasa hivi wawili hao wamerejea kwenye ushikaji, na kwenye video ya Enjoy ya mtu mzima Juma Jux tumepata nafasi ya kumuona pia mtu mzima Ommy Dimpoz katika set tofauti tofauti ya ngoma hii hapo ambayo inafanya vizuri, iliondolewa wiki kadhaa kwenye mtandao wa YouTube, lakini sasa imerejea tena YouTube. Mbali na muziki, pia Ommy Dimpoz ni CEO ama founder wa kampuni ya Creative ifahamikanayo kama The Plug. Ndiyo, Ommy Dimpoz pia anajihusisha na swala zima la biashara. Hapo awali nimekuambia kwamba Ommy Dimpoz ni mtu ambaye anatajwa kuongoza kuvaa vizuri Afrika Mashariki, lakini pia kupitia kampuni yake hii pia anafanya kazi na kampuni nyingine nyingi kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania zinazojihusisha na masuala mazima ya mavazi. Mimi naitwa LATT na huyu hapo ni MCM Man Crush Monday ambaye ni Ommy Dimpoz ama unaweza kumuita Omari Nyembo.